Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Leo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninapotoa. Leo tumtazame kiumbe ambaye anaitwa ni jini mkubwa sana, anaitwa Mdini. Ni kiumbe ambaye ana sifa nyingi sana. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya viongozi wanawatumia sana hawa. Sana sana sana. Kuna baadhi ya matajiri, watu binafsi wanawatumia sana sana hawa. Mfano huyu Mdini, yeye pekee yupo kwenye masuala ya miujiza. Ukisema neno litakuwa, ukisema neno litatekelezwa. Ukitaka kitu utapata, ukihitaji vitu unapatiwa. Chochote kile kusikilizwa. Yaani kupata miujiza ya neno, kutabiri hatima na tamati ya kesho yako, kutabiri hatima na tamati ya mtu fulani au jambo fulani au kampuni fulani. Kwa mfano, leo nimejiwa na mgonjwa, hatima yake naweza nikamwambia bwana wewe siwezi nikakutibia, wewe ondoka kwa sababu huna uhai mrefu. Inawezekana ukamwambia au ikabaki siri yako tu, ukajua kwamba huyu bwana sijisumbui, huyu haponi, huyu bwana hapana, huyu hivi. Bwana ukitaka kupona tufanye 1 2 3, ukitaka kusaidika fanya 1 2 3. Hivyo kwenye masuala ya utabiri na miujiza na ufufuo pia, kwa sababu akikujia mgonjwa ambaye tayari unamuona kabisa huyu anataka kuchukuliwa na wachawi, anataka kuchukuliwa na mashetani kwenye swala la kifo, basi wewe unamuona, unamfufua. Kwa hiyo kuna baadhi ya madhehebu fulani wanatumia hizi njia, wanatumia hivi vitu. Kwa hiyo sio vigeni sana. Lakini pia kwenye masuala ya utabiri wa nyakati. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtabiri wa nyakati. Sawa? Pia utakuwa na utulivu na ujuaji wa kila kitu. Yaani ukimiliki kiumbe huyu basi utakuwa na utulivu, hata maneno yako yanaaminika kwa watu machoni na masikioni, lakini utakuwa una kitu cha ziada tu. Lazima utakuwa na kitu cha ziada. Performance yako itakuwa ya kipekee sana. Kafara yake ni moja tu. Yaani side effect yake ni moja. Ndio sharti hilo ambalo yeye utafunga naye mkataba wa kudumu. Yaani mkataba wake unakuwa kwamba ukimmiliki kiumbe huyu basi kwenye swala la kuishi utajitoa kafara ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo makadirio ya kuishi kwenye miaka 40 hivi, yani ukiwa naye kuanzia since a day, siku hiyo ambayo uliokuwa nayo, basi huwezi toboa miaka 40 ukiwa naye, yani ukimiliki miaka 40 mwisho. Kwa hiyo utakuwa unacheza hapo. Maana ni kwamba miaka uliokuwa nayo utajumlisha na 40, utakufa mwaka gani? Ndio huo, ukiachana na hatima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hivyo mwanafunzi wangu. Kwa hiyo hiyo ndio kafara yake kubwa, tofauti na hapo hakuna kafara nyingine. Chakula chake ni udi au ubani. Sawa sawa. Kwa hiyo huyu pia wapo katika ofa, gharama yake ni milioni 7. Kwa hiyo ukiwa na chochote unaweza ukampata kiumbe huyu na nyingine ukalipa pole pole. Karibu sana. Subiri katika episode ya pili namna ya kumuita kiumbe huyu. Usisahau mwanafunzi wangu na grupu la WhatsApp inaitwa Teach Yourself. Grupu hilo kiingilio 10,000 na kila mwezi utalipa shilingi elfu ngapi? 3,000. Njoo ujifunze na sisi ili uweze kupata afueni. Asante sana.